Na tulipoishia sehemu ya tatu, ilikuwa baba ameamua kuja huku pamoja na familia yake kuangalia namna gani wataweza kumwokoa Barnabas kutoka kwenye matatizo. Sasa mzee alipofika huku si akawa ameshukia huku ziliko hizi pisi. Bwana, hizi pisi zikawa zinamletea tamaa. Bwana, zinautaka. Sasa mzee anajaribu kuzitoka tu lakini hakuna namna yoyote. Mabinti wanakatika tu, mzee akaona hapa nisipotumia nguvu zangu na mimi nilizonazo linaweza likatokea la kutokea. Mzee bwana akazipiga kimbola zikawa zimesambaratika na mzee akaendelea kukimbia huku msituni huku anawaita watoto wake, maana kila mmoja ameshukia upande wake na hawajui wapi watakutana. Sasa huko tunamuona Jojo. Jojo ameingia kwenye akili la ili limskule, na ili limskule limekuwa kama libodyguard la Jojo. Kwa hiyo analiendesha anavyotaka yeye, maana Jojo uwezo wake ana uwezo kuingia kwenye akili ya mtu na akamuendesha anavyotaka yeye. Sasa Jojo akakutana leo na Kifo kwa mara ya kwanza. Niliwahi kusikia kina Barnabas wanazungumza kuhusu wewe. Ehe, Barnabas yuko wapi? Nataka kuwaona ndugu zangu. Na Kifo akamwambia Jojo, hakika wewe umebarikiwa sana, lakini katika kitu ambacho hautaweza ni hauwezi kumpata Barnabas kwa sababu leo kama jua likizama, lazima leo ndo siku yake ya kumtoa kafara. Yani tunasubiri tu jua lizame ili tumtoe kafara Barnabas. Kwa hiyo ana masaa machache sana ya kusalia kuwa hai. Jojo akaona hili ni tatizo, akajaribu kuongea na udada, udada akayeyuka akaondoka. Jojo akaona sasa nampata wapi huyo Barnabas na watu wengine hata sijui wako wapi. Mara baba anatokea, Jojo anashangaa mzee huyu hapa. Akakumbatiana na babake akafurahi kweli. Baba akamwambia vipi tena, mbona kuna lizombi hapa nyuma vipi? Hilo nishaingia kwenye akili yake tayari na aliendesha kama libodyguard, kondo linatulinda. Mara akatokea Sophie na akatokea Joe. So baba akawa amekutana na familia yake yote hapa. Sasa kilichopo sasa hivi Jojo anawaambia kuwa amepata taarifa kuwa usiku wa leo Barnabas anatolewa kafara. Kwa hiyo inatakiwa wapambane wahakikishe wanamuokoa Barnabas kabla ya hiyo kafara kufanyika usiku. Na tukirudishwa huku nyumbani kwao, bi mkubwa si amebaki kitandani anaangalia tu aone kama watarudi au hawarudi. Mara bwana kile kiumbe si kimevunja kule mlango kimetoka nje. Yani huyu ni Obi kakake na Uche. Mama macho anamtoka kweli. Hajawahi kuliona namna gani lilivyobadilika. Dude linamtisha kweli, linamwambia yuko wapi mtoto wangu? Yani umekaa na hizi maiti zako, mtoto wangu mimi hayupo. Ni nani anayemtizama mtoto wangu? Mwanamke anasema unajua yeye yuko kwenye kile chumba cha kule. Sasa bi mkubwa alimwambia mumewe amtoe mule Barnabas. Sasa mwamba kaja akakuta mwanamke amekaa na watoto wake na mumewe tu, lakini Barnabas hayupo. Lilimind kweli likasema nani anayemwangalia mtoto wangu? Sasa kama haukuweza kumtizama mwanangu, nawezaje kukuacha salama? Leo lazima niondoke na wewe, yani ni lazima nitakuua. Mwanamke akaanza kupata hofu, akaona toba. Sasa nini kitakachonisaidia humu ndani? Mara likaanza kunusanusa hawa walolala hapa, linawanusa kama wamekufa au hawajafa. Mara likaanza kumkaba huyu mkubwa. Lilimkaba kinoma noma, linataka kumuua, linamwambia hana msaada wowote, kama aliweza kumwacha mtoto wake manake huyu sio mtu wa kumwacha abaki hai. Mara Mungu saidia, sijui nini kimetokea, yani ni mauzauza tu. Mara ikabadilika taswira mkewe, ikaja taswira ya mke wa Obi. Obi akashangaa, he, mke wangu nilikuwa nakukaba wewe, nisamee sana mke wangu, sijawahi kukusudia kabisa kufanya kitu chochote ambacho kitakuumiza, naomba sana unisamee mke wangu. Mwanamke akamwambia usijali, nataka ufanye kitu kimoja, nenda ukamuokoe Barnabas, yuko kwenye matatizo na ndo mtoto pekee tuliye naye kwenye haya maisha. Ukitaka niendelee kubaki kuwa na furaha mke wako huko niliko, nataka uende ukamuokoe Barnabas. Mama si akasogea mpaka kwenye draw, akachukua vidonge. Alivyochukua vidonge bwana akalipa ili dude. Alivyolipa likala hivi vidonge, likalala usingizi. Yani ni kwamba ukilala usingizi lazima utaamka umeenda huko wenzako walipo. Sasa upande wa pili wameshafika hapa na wanatafuta namna gani watafika Barnabas alipo, maana hakuna anayejua Barnabas alipo. Watoto wanalazimika kutumia tu nguvu zao. Jojo kinaomba kweli mizimu na mizimu yenyewe akiijui, lakini kwa kuwa kina nguvu ndani kinataka hiyo mizimu ya huko imsaidie ili waweze kujua ni wapi ambapo Barnabas amewekwa ambako atatolewa kafara. Sasa muda huu Barnabas ameshafungwa kamba na amewekwa kwenye pipa. Wanasubiri tu ifike usiku mwamba achemshwe. Ina maana kumbe anakufa kwa kuchemshwa. Mwamba anaogopa kweli na anamwambia huyu jamaa kuwa lazima ndugu zangu watakuja kuniokoa. Jamaa anamwambia mbona mpaka sasa hivi hawajaja, sasa hivi ni usiku. Unategemea kuna mtu yote atakuja? Umefika wakati sasa inatakiwa tukutafune. Mara Mungu saidia. Babake Barnabas ametokea upande wa pili, yani tayari ameshakuja kwenye hii kambi. Alipofika akakutana na Kifo. Kifo akamkaribisha na akamwambia nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana kwa sababu nilijua ni lazima utakuja. Sasa sikiliza nikwambie, huku mambo tayari yameshakuwa mengi. Mimi na wewe nataka tuingie makubaliano. Endapo kama utakubali kuingia makubaliano na mimi, nitakuachia wewe uwe huru na utakuwa mzima, yani huo monster wote utaisha na nitakupa mtoto wako, mtaondoka. Lakini nachokitaka mimi, nataka uniachie kakako na watoto wake wabaki huku. Hao ndo nataka ziwe kafara.
Huko, yani wasiweze kurudi tena duniani. Kaka mtu bwana, kumbe ni jitu ambalo lina roho mbaya. Likasema mimi sina tatizo, ukinipa uhakika wa mwanangu na mimi kurudi kuwa mzima, hakika mimi hao nawaacha huko, hakuna mtu atakayetaka kuondoka nao. Wakala dili na kifo na wakaondoka kuelekea huko alikowekwa Barnabas. Sasa walivyofika alipo Barnabas, bwana we, kifo akafanya manyanga yake, mara Barnabas akajikuta kamba zimekatika tu. Mwamba yuko huru, anapiga kelele tu niko huru. Muda huo familia ya Uche na yenyewe imeshafika hapa, kwa tayari wana wameshakutana wote, wako sehemu moja na tayari Barnabas wameshampata, lakini Barnabas tayari ameshaachiwa, yuko huru. Akaenda kumkumbatia babake na akafurahi kweli. Anamwambia baba, hatimaye umekuja kuniokoa baba, nashukuru sana. Sasa kuna dude hapa lilikuwa limebeba taswira ya babake Barnabas. Lilivyoona mwenye taswira yake amefika, likajigeuza kurudi kwenye taswira yake. Yaani hii midude hii ina mambo ya ajabu kweli huku mapolini. Mara baba akamwambia Uche, sasa sikiliza nikwambie, mimi nimekuja tu kumtoa mwanangu na mimi nakuwa mzima na rudi zangu home, nyie ndo mnabaki hapa kuwa kafara. Uche akamwambia kaka yake, kaka, kumbuka hata sisi tumekuja huku kwa ajili ya kumsaidia Barnabas. Kulikuwa hakuna sababu yote ya sisi kuja kwa sababu hapakuwa na chochote ambacho mimi napoteza. Kwa kama wewe unakuja alafu unataka utuache sisi wewe uondoke, ujue unachokifanya sio fair. Vipi kuhusu familia yangu? Nataka ututelekeze wote na familia yangu tufie huko. Mwamba anasema mimi sijali kuhusu familia yako. Hivi unaniambia nini kuhusu familia yako? Namna gani umeharibu maisha yangu? Kumbe Mwamba alikuwa na chuki na husuda na kaka yake, lakini Uche hakuwahi kugundua kitu kama hicho. Yani wema wote aliofanya mpaka analitunza ili zombi mle ndani, kumbe zombi lina jealous. Na likaanza kumwambia kuwa angalia namna gani maisha yangu mimi yalivyoharibika. Sina kitu chochote, sina mke, sina nyumba, sina nini, lakini wewe una maisha mazuri na unatanua na una watoto kibao na mke una enjoy it. Mwamba akamwambia sasa mimi kosa langu ni nini hapo? Kama ni wewe ndio ulioleta dharau, wewe mwenyewe ulimletea dharau mzee baada ya kuona unaanza kupata vipesa, na wewe ndio uliosababisha hadi kifo cha mzee. Kwa sasa unataka unipe lawama gani? Mimi sina sababu yoyote ya kulaumiwa katika hili. Mwamba akamwambia mdogo wake, utajua mwenyewe na watoto wako, hapa mimi naondoka na ninakuacha na mwanangu, wewe unabaki na watoto wako, mtakuwa kafara huko. Sasa Mwamba akawaambia watoto wake, oi wanangu, si mna nguvu zenu, hebu kila mtu atumie nguvu zake, tuangalie namna gani tunaweza tukajinasua kutoka kwenye huu mtego. Baba watoto hawajachelewa. Kisofi kikaanza kutengeneza moto, kilitengeneza moto, moto ukakubali. Kisofi kikapiga hii kambi moto, watu wakaanza kukimbizana hapa, kambi inapigwa moto. Alivyoona kambi inapigwa moto, baba we Uche akamwambia watoto wake, kimbieni, tutakutana kule tunakosafiri kurudi nyumbani. Ubidada Kifo akaanza kumwambia Uche, hakika ulichokifanya umekuja kudhoofisha ulimwengu wetu, si ndio? Umekuja kuua kila kitu kwenye ulimwengu wetu. Uche akasema na hakika hamna lolote ambalo mnaweza kunifanya. Uche akawa anaondoka. Mara kaka tena anaanza kuona Uche, mbona unaondoka unaniacha? Maana sasa inabidi wamdandie kakake Uche, yeye ndo abaki awe kafara huko, kwa sababu ameshindwa kutekeleza makubaliano aliyokubaliana. Ni yeye ndo alipaswa aondoke, amwache mdogo wake pamoja na familia yake, lakini mdogo wake amempindua, yeye ndo anaondoka na familia yake, anamwacha yeye anabaki huku. Mwamba anapiga kelele, mdogo wangu usiniache huko, nitakufa, watu watanitoa kafara, naomba unichukue turudi wote. Mwamba akamwambia hakika hata mimi ningekufa watu wangenitoa kafara, kwa hiyo kama unaweza kujiokoa tafuta namna ya kujiokoa, lakini kaka utanisamehe, sikuwahi kujua kama ni mtu mbaya kiasi hiki. Uche akawa ameondoka. Ile Obi anataka kumfuata Uche na yeye aondoke, mara ikatokea kama radi hapa. Obi akashindwa kupita kwenye ule mlango, kwa hiyo Obi akabaki huku kwenye hii kambi inayoungua. Sasa mwanamke akiwa amekaa hapa kitandani anashangaa, hey, mara kiumbe kimeyeyuka hapa, yani shemeji yake ameyeyuka. Mwanamke akaona toba, kwani nini kinachoendelea huko upande wa pili? Sasa akawa anasubiria aone, je, na hii mili mingine iliyobaki hapa itayeyuka au nini kitatokea? Sasa watu wamekimbia wamekutana huko ambako sasa inatakiwa warudi kuelekea nyumbani. Mwamba anashangaa, babangu yuko wapi? Uche anamwambia usijali, babako atakuja tu, sisi inatakiwa tuondoke tutangulie. Dogo akasema hapana, sio kweli. Yaani umemwacha babangu kwenye yale matatizo, yeye ndo afe, kwa nini hukutaka kuja naye? Dogo akaambiwa tulia, acha mapepe, babako tayari ameshaleta wenge huko. Dogo akakimbia anataka arudi kwenda kwa baba yake. Mara kijojo kikabadilika na kikaingia kwenye fikra zake na kikasema, kuanzia sasa hivi nataka usahau kuhusu Obi na umuone Uche kama babako na sisi ndo wadogo zako, na usije kukumbuka tena kuhusiana na familia ya Obi wala usije kujitenga tena na sisi. Naomba urudi hapa haraka. Haikupita sekunde mara mwamba huyu hapa amerudi. Na alivyorudi akaanza kusema, nashukuru sana familia yangu, nashukuru kwa kuwa mmekuja kuniokoa na hatimaye mmeniokoa na tunarudi nyumbani. Na upande wa pili tayari wana wameshaanza kufufuka huku nyumbani, yani tayari nafsi zimeshairudia mili na wana hawa hapa.
Na mkewe akamsimulia mumewe kilichotokea na usaliti wote ambao kakake alienda kuufanya kule. Mwanamke akasema, mimi nilikwambia, unakumbuka nilikwambia mtoe nje ya nyumba huyu kabla hata halijali monster, lakini ukaona ni kakako hawezi kumfanyia vibaya. Mwamba akana anasema, ndo sikujua kama maadui zetu ni watu wa karibu sana, na sikuwahi kujua kabisa kama kaka ana chuki sana na mimi, lakini yote kwa yote Mungu amempa alichostahili kukipata, kwa sababu ukiwaombea wenzako ubaya ujue ubaya lazima utakuwa kwako wewe. Muda huu bwana mzee anajaribu kutoka nje bwana we. Ni kweli bwana anatoka nje na inawezekana. Ile laana imeshaisha tayari, watu kifungo kimeisha, maana kaka ndo amehusika kama kafara kule kuimaliza hii laana. Kaka alipiga kelele kinoma noma. Watoto wameshakuwa huru wanatoka nje. Mwamba ikabidi akatafute demu kabisa kama vipi anjunge, maana ukitoka jela cha kwanza inabidi upunguze ugumu, maana soko lile jela lilokuwa wamefungiwa na wasiwasi waliokuwa nao. Jojo naye hajapoa kabisa. Yuko wapi Bahasha? Hebu tukutane huko nione ninazo kama zote, tuone namna gani tunazipunguza. Na huu ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo wetu. Asante sana kwa ambao tumeanza kuanzia episode ya kwanza mpaka hii, na hii ilikuwa ni fundisho kwa Uche, na akawapa onyo watoto wake, wawaambie na watoto wao wasije kuthubutu kufanya kitu ambacho hawajui madhara yake anaweza akaja kuwa nini, kama wao walivyoenda kufanya vitu ambavyo hawajui madhara yake atakuja kuwa nini. Mwisho wa siku imekuja kuleta kizaazaa mpaka imebidi jitu life ili wawe huru. Na hii ni Movie Bank, na huu ndo mzigo wetu ulipoishia hapa. Baki na mimi naitwa Joe Babel. Kuna series nyingine inakuja sasa, hiyo inayokuja ndo Kisanga. Ukisikia Kisanga naye mwana, tukutane kesho hapo ndo utaona balaa.